Kwa mujibu wa sheria na miongozo mbalimbali ya ufanyaji biashara hapa nchini ni kuwa ili uendeshe shughuli yoyote ya kibiashara ni lazima kuwa na leseni na vibali vingine toka mamlaka za serikali kulingana na aina ya biashara yako. Awali wafanyabiashara wa mji wa Bunda walilazimika kupata huduma za leseni makao makuu ya ofisi za halmashauri ambazo zipo nje kidogo ya mji, hivyo kuwafanya kutumia zaidi ya siku moja kukamilisha kila kitu kinachohitajika katika kufungua biashara.
Kipindi cha nyuma nilikuwa natumia siku nzima au siku 2 kupata huduma kama hiyo.
Tulikuwa tunapata ugumu kwanza wa kutoka hapa kwenda kule chini, ni mbali kidogo.
Ndani ya miaka 3 ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan, halmashauri ya mji wa Bunda imewezeshwa kiasi cha shilingi milioni 94,517,000 kujenga kituo jumuishi cha urasimishaji na uendelezaji biashara ambacho kimeziweka pamoja ofisi zote za serikali zinazohudumia wafanyabiashara.
Kwa kipindi hiki cha miezi michache tumeweza kuhudumia wafanyabiashara zaidi ya 1000.
Kimewarahisishia wafanyabiashara kuweza kupata huduma zao, kwani kimejengwa karibu na maeneo ya wafanyabiashara.
Lakini kwa sasa hivi hatupati shida. Kama sasa hivi mimi leseni yangu inakaribia kuisha, kwa hiyo kuirenew itakuwa ni rahisi. Tunashukuru sana Rais wetu Samia kwa kuturekebishia huu mradi. Tunajivunia sana sisi wanawake kupata rais mwanamke. Ametufanyia mambo mazuri na bado anaendelea kutufanyia vitu vizuri.
MamaYukoKazini.